Kuita mabondia wote wawili kwenye bauti hii. Asante. Tayari refari wa mchezo huu anaingia kwenye ringi hivi sasa. Kinachofuata ni kwenda kuita mabondia wote wawili kwenye bauti yetu nambari 12 usiku huu. Hivyo basi, kwa mantiki hii naenda kumwita bondia namba 1 kutokea upande wa red corner, si mwingine huyu ni Private Musa Wambura Malegesi kutokea DFHQ. Mabibi na mabwana, make some noise kwa Musa Wambura Malegesi. Asante DJ. Tayari Private Musa ameshaingia, ukimtazama amevalia rangi nyekundu kuanzia juu mpaka chini. Kinachofuata sasa ni kwenda kumuita bondia kutokea upande wa blue corner. Huyu si mwingine bali ni serviceman Joseph Sylvester Emmanuel ambaye yeye anatokea kwenye makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mabibi na mabwana, make some noise kwa Joseph Sylvester Emmanuel. Asante. Na niombe mabondia wote, wakati unasherehekea ushindi wako, ni vizuri ukasherehekea pasina kukanyaga kamba, pia kwa ajili ya usalama wako. Hivi sasa nimwite mwamuzi wa mchezo huu kwa ajili ya kuzungumza na kutoa maelekezo kwa mabondia wote wawili. Na kuomba sasa mwamuzi usogee nami katikati ya ringi kwa ajili ya maelekezo kwa pande zote mbili. Karibu.
Mimi ndo referee wa mchezo huu, nisikilize. Sheria za ngumi mnazifahamu. Nikisema stop, mnanisikiliza mimi referee naongea nini, sawa? Touch gloves.
Touch gloves. Mabibi na mabwana, na sasa tunaanza raundi yetu ya kwanza kwenye bauti nambari 12 usiku huu.
Wasaidizi pembeni mwa ulingo, raundi ya kwanza.
Box.
Private Musa Wambura kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi dhidi ya Joseph Sylvester Emmanuel kutoka makao makuu ya JKT ambaye amevaa mavazi yenye rangi ya blue, wakati Musa Wambura Malegesi akiwa amevaa mavazi yenye rangi nyekundu. Nice jab. Nice low jab kwenye tumbo. Nice low jab. Leila, nimeona kwenye hii round tangu kuanza Musa Wambura amekuwa akipiga low jabs kama hiyo, low jabs nyingi kwenye tumbo. Unafikiri ni kipi ambacho anakitafuta kwa kuanza na jab, low jabs ama jab za chini kwenye tumbo la mpinzani wake?
Kitu anachokitafuta Musa ni kumdhoofisha mpinzani, kwa sababu akipiga tumbo kama hivyo kuna upepo unapungua, akakutana na punch.
Oh! What a counter right hand! What a counter right hand, Leila.
Wow.
Ilikuwa ni counter right hand nzuri ambayo Joseph Emmanuel alipiga kujibu. Ilikuwa ni right hand hii ya chini ya ambayo alipiga Wambura ikamfanya hawe counter, akakutana na right hand ikampeleka chini kwenye canvas.
Naam.
Knockdown ya kwanza kwenye raundi ya kwanza kwa upande wa Joseph Sylvester Emmanuel. Wakati nimekuuliza ile swali nikataka nije athari za kuwekeza kwenye kupiga jab za chini za kwenye tumbo.
Naam. Naam.
Ukiwa unapiga jab za tumbo kama vile, lazima ubend kidogo magoti.
ili upate ile uwe kwenye level sawa na ile target.
Kwenye ile level na
Sasa kitendo cha kubendi chini kina kuexpose wewe juu kuwa counter ndicho ambacho Joseph Sylvester amekifanya. Alimtegea mtego, kapiga low jab, akapiga pia right hand chini, akawa countered na right hand, akashuka chini kwenye canvas.
leo
Mwamuzi anamhesabia Joseph Sylvester mara baada ya kukutana na punches ambazo zimemletea shida, kujiridhisha kama yuko sawa sawa kabla ya kuruhusu fight endelee. Moja kati ya mambo ambayo yapo kwenye amateur boxing ni hii 8 standing count, yani ni hiyo hiyo hali ya mwamuzi kumhesabia bondia akiwa amesimama kwa sekunde 10. Kwenye professional boxing, kwenye taasisi nyingi sana hiyo sheria kwa sasa haipo, lakini kwenye amateur boxing ni moja kati ya sheria za msingi kwa mwamuzi endapo kama akiwa na bondia yupo kwenye hatari. Nice one to oh, knockdown nyingine. Hapana, mwamuzi anasema hapana, haikuwa clean punch ambayo imekupeleka chini, kwa hivyo amempa nafasi ama faida pasina kumhesabia.
na
Nilikuwa nazungumza ile knockdown ya kwanza ambayo Musa Wambura alikutana nayo mara baada ya kuwa countered na Joseph Sylvester. Tukipata replay hapa tutazungumza vizuri ya kipi hasa ambacho
naona na kocha ndiye anamwelekeza kitu hicho hicho.
na kocha na yes, alipiga jab, low jab chini, lakini pia akatoka akapiga tena right hand chini kabla hajarudi kwenye stance yake sawa sawa.
Na
Joseph akawa amemcounter na right hand ikampeleka chini, ikawa knockdown na mwamuzi akapata nafasi ya kumhesabia Musa Wambura.
ikafika kwenye kidevu.
Tathmini yako Leila kwa raundi ya kwanza?
Tathmini yangu kwa raundi ya kwanza, yani tukianzia hapo kwenye hiyo ngumi yake aliyoipiga ya tumbo. Yani from the beginning alikuwa anapiga, lakini unaona kama hivi, yani mikono ilikuwa kifuani, haiko kwenye gadi juu. Kwa hiyo huyu hata hiyo ngumi kairusha kiuoga uoga sana, lakini kama angekuwa ameona anapopiga ingeleta madhara makubwa sana.
Yes.
Yani inabidi akibonyea chini kupiga huku, baadhi wajua wameweka gadi, lakini pia macho yake yawe yanaona mbele kusudi huyu akipiga ngumi ajue namna ya kuikataa ile ngumi.
Na nimeona Musa Wambura ana jab nzuri sana. Nimeona jab yake akipiga na nasa na iko accurate moja mwingi sana.
Na
Ana low jab nzuri, lakini pia hata akisema apige jab ya juu kwenye kichwa pia amekuwa ikinasa kama hivyo, inanasa vizuri sana.
mi nasemaga watu warefu wanakuwaga na opportunity nzuri sana ya kutumia jabu yao, kwa sababu ukikutana na mtu mfupi unamuona, yani unamuona movement zake zote.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi Musa atulie, Musa atulie, amkatie ring, yani anambana, anaenda huku kulia, anaenda kushoto. Akitulia, akimkatia ring huyu mpinzani wake Joseph, kuna uwezekano mkubwa akashinda knockout, kwa sababu Joseph ni kashakuwa muoga, yani hajiamini tena.
Joseph.
Anapiga hizo ngumi ndio anarusha, lakini bado anarusha kwa kutokujiamini. Kwa kama Musa akituliza akili yake vizuri, ana uwezo akapata knockdown. Ila pia Musa asijisahau sana gadi, anashusha, anajisahau sana, anashusha gadi. Na kidevu chake yani kuna muda na kinyanyua, hakiwi chini. Kwa hiyo kama huyu akipiga ngumi kama ile ya mwanzo au akapata opportunity nzuri ya kupiga kama hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata madhara Musa.
Naam, raundi ya pili ya pambano kati ya Musa Wambura kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi dhidi ya Joseph Sylvester ambaye anatokea makao makuu ya JKT. Imekuwa ni pambano nzuri ambalo mpaka muda huu tunaona kila mmoja akijaribu kujibu kile ambacho mwenzake anafanya. Mahesabu yamekuwa mazuri sana, matumizi ya jab pia kwa upande wa Wambura yamekuwa mazuri sana. Low jab, high jabs, lakini kwa upande wa Joseph Sylvester uwezo wake kwenye kucounter pia mpaka sasa ni moja kati ya mambo ambayo yametengeneza tofauti kiasi fulani, kwa sababu counter left hook yake ndiyo ambayo ilimfanya Musa Wambura kwenda chini na kuandikia knockdown ya kwanza kwenye hii fight. Nice jab kwa upande wa Wambura. Amekuwa na jab nzuri sana Wambura, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona, of course, kitu ambacho nimeona ana miss ni uwezo wa kuconnect na punch nyingine. Yaani akipiga hiyo jab huoni akiconnect na ngome nyingine kama hivyo, piga jab, jab ana move anarudi nyuma. Sioni akitumia nafasi yoyote ya uwazi kuweza kuconnect na right hand yake.
Yani Ni kweli anakuwa anacheza sana jabu yake, lakini pia haunganishi ngumi. Ila kitu ambacho naona bado mistake anaifanya Musa ni kupiga alafu yuko open. Umeona kama hiyo ngumi ingemkuta kwenye kishogo, na hivyo alivyogeuka pasi na kuwa makini, ilikuwa tunaongea mambo mengine. Inabidi awe makini sana, lakini pia hiyo jabu yake wakati anaipiga inabidi makocha wamshauri au wampe na sasa kwamba akishapiga hiyo jabu aconnect na ngumi nyingine kama hivyo unavyosema, kama ni right au ni left hook, ni right hook, yote inawezekana kwa sababu mpinzani wake kashaonyesha hali fulani ya uoga.
Raundi ya pili imemalizika.
Kwa hiyo yani Musa ni anakosa umakini, yani anakosa tu utulivu kidogo tu. Akipata utulivu kidogo ana uwezo wa kumudu mpinzani wake Joseph. Lakini pia Joseph akipunguza kuinama inama, yani vile anakuwa anakwepa mpaka anainama, akipunguza vile kuinama akawa amenyanyua uso akaona mbele, na zile count ngumi zake za anapiga anaunganisha ngumi tatu nne anaziunganisha, akiongeza kujiamini kidogo tu atampa wakati mgumu sana Musa.
Yeah. Raundi ya kwanza tuliona Musa Wambura alikuwa anaanza kupiga low jabs, jab za chini kwenye tumbo, lakini pia anapanda juu, jab juu.
Wasikilizaji, pambano raundi ya tatu na ya mwisho.
Na
Raundi ya pili iliyopita tumeona zile low jab, jab za chini hazikuwepo kabisa kwa upande wa Wambura. Nafikiri ni kipi ambacho kilimfanya atie mfukoni hizo low jabs?
nafikiri kitu ambacho kimefanya atie mfukoni zile low jab ni kwamba akipiga ngumi zile za chini anakuwa open, lakini pia anakuwa mzito kunyanyuka, hanyanyuki kwa wakati. Kwa hiyo huyu jamaa kama anakuwa ile ngumi amepiga ya tumbo sawa, lakini haijafika kwenye target, akiamka inawezekana akapata ngumi nyingine, yani akapiga ngumi ikamkuta knockdown kama ile ya mwanzo iliyotokea.
Yeah.
Nafikiri makocha hilo wameona, na ndio maana wamemshauri kwamba zile ngumi za tumbo yani za kunyoosha chini aache, kwa sababu sio mwepesi kurudi, yani harudi kwa haraka.
Apunguze. Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikamletea
Na nafikiri pia ile knockdown ilikuwa ni ujumbe kwao kwamba tunapigana na mtu ambaye pia ni mzuri kwenye kucounter pindi sisi tukibend kutafuta target ya chini kwa maana ya tumbo.
Naam.
Raundi ya tatu ya pambano kati ya Private Musa Wambura kutoka makao makuu ya makao makuu ya Jeshi la Ulinzi dhidi ya Joseph Sylvester Emmanuel ambaye anatokea JKT mwenye mavazi yenye rangi ya blue. Unafikiri kipi ambacho Joseph anapaswa kufanya ili kuweza ku counter sana sana hiyo jabu ya juu ambayo so far nimeona Wambura Musa ameendelea kuitumia zaidi?
Musa
Afanye nini ili kuweza ku
kuicounter.
counter?
Kitu ambacho kama ningekuwa kwenye kona ya Joseph ningemshauri ni kwanza anyanyue sura. Yaani anajikunja, anainama, unaona kama hivyo akipigwa ngumi anainama, yani moja kwa moja haoni mbele. Kwa hiyo kama angekuwa ananyanyua sura kama hivyo alivyosimama, anacheza, anakamata ngumi, anacheza hii kichwa kinacheza. Yaani hiyo jabu yake Musa angeiona vizuri na angekuwa anaipandikizia ngumi nyingine juu. Unaona kama hapo kanyanyua sura.
Yes, now nice counter, counter vizuri sana, yes.
Hapo kaona alipopigwa, alipopiga jabu yake Musa ilipofika tunaye karudisha ya kwake. Sasa hivi anapiga ngumi hazina macho.
Yes. Raundi ya tatu hiyo ikiwa inaelekea ukingoni kati ya Musa Wambura dhidi ya Joseph Sylvester, ikiwa ni fainali ya michuano hii ya CDF Cup kwenye kilo 86 cruiserweight ya amateur boxing. Na kama unavyoona hapo ni matumizi ya jab kwa upande wa Musa Wambura akijaribu kucheza na kujaribu kumweka mbali mpinzani wake Joseph Sylvester ambaye amekuwa aggressive akimpush ama kumsukuma Musa Wambura ambaye bado ameendelea kumaintain matumizi ya jab yake, hasa hiyo high guard mara baada ya kuachana na ile low jab ambayo kwa akitumia sana raundi ya kwanza kabla ya kuwa countered na kupelekwa chini kwenye canvas. Nice low jab kwa upande wa Musa Wambura. Second sielewi.
Huyo ni kocha mkuu wa JKT, kocha Muksini.
Yeah.
Raundi imeisha.
Raundi ya tatu imemalizika na hii ina maana bout hii pia ya ama finali hii kwenye kilo 86 cruiserweight kati ya Musa Wambura dhidi ya Joseph Sylvester imemalizika, na huu ni wakati wa majaji wale watano kuweza kutuambia ni nani ambaye wanadhani amestahili kushinda hii fainali kati ya Musa Wambura kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi dhidi ya Joseph Sylvester Emmanuel kutoka makao makuu ya JKT.
Raundi ya tatu imemalizika, tunasubiri matokeo. Alphonse Abeli, makao makuu ya JKT, sogea kwa Klava. Wina Polisi Kiu, sogea kwa Klava.
Leila, Ilikuwa ni fight ya aina gani kiufundi kwa upande wako?
Naam. Of course ilikuwa ni fight nzuri, lakini pia nimpongeze Musa Wambura. Amejitahidi kusema kweli, kwa sababu pambano lake lililopita hakucheza kama hivi, CDF Cup iliyopita hakucheza kama hivi. Anaendelea kumprove taratibu taratibu, kwa sababu pia si mkongwe sana kwenye ngumi. Lakini pia huyu Joseph akafanya marekebisho kwa hichi kitu ambacho anakifanya. Akicheza kwa kunyenyua sura, akawa anainua sura, anaona mbele, atakuja kuwa mchezaji mzuri, kwa sababu nimeona na counter nzuri.
Yeah.
Yaani ngumi ni mwepesi kwenye mikono. Kwa hiyo pia lakini pia Musa akafanye zoezi la kuongeza wepesi, lakini pia na gadi, ili anavyoweza kupiga zile ngumi zake za low jab ulioisema, anakuwa anaona mbele, lakini pia mkono upo juu.
Yeah.
Yaani defense akaifanyia sana kazi. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni mchezo mzuri sana.
Yes, na ni kazi kwa majaji kuweza kutuambia nani ameshinda.
Bwana tayari nayo mkononi mwangu, na kwa mujibu wa majaji wote watatu, nafikiri sasa majibu ni kama ifuatavyo. Mshindi wetu si mwingine bali kutokea upande wa Red Corner, Private Musa Wambura Malegesi. Yep. Asante.